Mistari ya kumbukumbu sehemu ya pili. Mstari wa kwanza katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 12 na mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8, nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu Bwana wa ama mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Mstari wa 9, na mwenye kunikana mbele ya watu huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Mstari wa pili katika kitabu cha Luka mlango wa 12 na mstari wa 48, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Mstari wa 3 katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 na mstari wa 23, lakini saa inakuja nao saa sasa ipo, ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mstari wa 4 katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mstari wa 5 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 32, basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 6 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19 na mstari wa 30, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mstari wa 7 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 22 na mstari wa 32, Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Mstari wa 8 katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 na mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mstari wa 9 katika kitabu cha Isaya mlango wa 66 ama 66 na mstari wa kwanza, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mstari wa 10 katika kitabu cha Yeremia mlango wa 48 na mstari wa 10, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Mstari wa 11 kutoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mstari wa 17 katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 49, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Mstari wa 13 katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 na mstari wa kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa 14 katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 20 na 21. Mstari wa 20 nasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Mstari wa 21 nasema, usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Mstari wa 15 na wa mwisho katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 25, upumbavu wa Mungu Una hekima zaidi ya mwanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu.